Na mtazamaji, hii ni Tai ya Upinde. Niruhusu nilegeze kidogo nisije nikanyongwa na mlo wa taarifa ambazo tumekuandalia, na bila shaka wanahabari wetu wamekita mizizi na kambi katika kaunti tofauti humu nchini tayari kukuletea taarifa ambazo zinachipuka, na bila shaka tutakuwa tukiangazia taarifa ambazo tumezipa kipaumbele katika siku hii ya leo katika Matukio Mtambuko. Naam, chama cha UDA kitakuwa kikikamilisha maandalizi ya mchujo wa hapo kesho. Kumbuka kwamba hapo kesho kutakuwa na mchujo wa vyama tofauti. Kwingine ni kwamba chama cha ODM kitakuwa kikiendelea na mchujo wa sehemu mbalimbali humu nchini. Chama cha ODM, kumbuka kwamba kinaongozwa na kinara wa chama hicho ambaye ni Raila Amolo Odinga. Naam, kwingineko ni kwamba waziri wa elimu George Magoha atakuwa akizua ama atakuwa akikagua ujenzi wa madarasa katika kaunti ya Kiambu. Bila shaka hiyo tu ni mojawapo ya taarifa ambazo tutakuwa tukizifuatilia. Na kwingineko, kama unavyoona katika kiwambo cha runinga yako, ni kwamba baadhi ya wabunge watakuwa wakizungumzia gharama ya maisha kwa Wakenya, na ni swala ambalo limekuwa likitatiza Wakenya kwa muda mrefu. Tutakuwa tukizungumzia swala hilo, na bila shaka tutazame methali ya leo.
Methali ya leo: jina la mzaha ni sawa na jeraha.
Maana yake, kumpa mtu jina linalomdhihaki ni sawa na kumtia jeraha.
Matumizi. Methali hii hututahadharisha kwamba mzaha si mzuri.
Na mtazamaji, karibu tukupashe, lakini kumbuka kwamba unaweza zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii na katika nambari yetu ya rafa ambayo ni 22047 22047. Naam, tukianza taarifa zetu ni kwamba gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai amewahimiza wawaniaji wa viti mbalimbali kuhamasisha wafuasi wao kuhusu amani, hasa wakati wa kura za mchujo wa vyama maeneo mbalimbali. Na kutoa mfano wa kata ya Emurua Dikirr ambako kuna mvutano baina ya wagombea, Tunai aliwahimiza wagombea hao kukubaliana na mgombea yupi atakaye peperusha bendera ya chama hicho cha UDA.
Returning officer nasikia ilikuwa karibu apigwe na vitu kama hizo. Mimi ningeomba ya kwamba tunataka free and fair nominations, na naomba ya kwamba aspirants waweze kuzungumzia wafuasi wao na wapatie nafasi wananchi wachague wale watu ambayo wanataka. Unaona ya kwamba party leader mwenyewe ameweza kukutanisha watu wengi, kama vile ilifanyika kaunti hii, waliweza kukutanisha Patrick Ntutu, Soipan Kudate, Mheshimiwa Tongoyo pamoja na Lemain, wakakutanisha mpaka wakaelewana kwamba Patrick Ntutu ndiye.
Na mtazamaji, tukiageukia masuala mengine ni kwamba wanawake wanaowania nyadhifa mbalimbali za uongozi katika kaunti ya Kiambu wamevitaka vyama vya kisiasa kuhakikisha kwamba vinawapa kina mama hao nafasi bora katika kutimiza azma yao ya kuwania uongozi. Na wakiongozwa na Elizabeth Kimani kunradhi, anayewania kiti cha useneta katika kaunti hiyo, amewalaumu wenzao wa kiume kwa kupendelea jinsia ya kiume. Haya yanajiri wakati wa vyama mbalimbali vya kisiasa vinaendelea na zoezi la mchujo katika kuwapata wagombea bora katika nyadhifa hizo kabla ya uchaguzi wa Agosti 9.
Leaders making a lot of promises to the Kenyan mwananchi. And what I would really, really request all of them is that to listen and to look at the Kenyan people aspirations and dreams, which were anchored in the Millennium Goals, in the Vision 2030, and in the Big Four agenda, which has been executed very well by our current president. If you truly are for the common mwananchi, why are
Naam, viongozi wa chama cha Democratic Party kinachoongozwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi Embu ametetea hatua ya chama hicho kujiunga na mrengo wa naibu wa rais wa Kenya Kwanza. Haya ni baada ya viongozi wengine kukashifu hatua hiyo na kumtaka Muturi kubadili nia yake haraka iwezekanavyo. Na viongozi hao kwa kauli moja wamewataka wapinzani wa Muturi kukoma na siasa hizo na kushughulikia maendeleo ya kitaifa.
Most of the time I've been red. My color is red.
This statement is to respond to a group of party members who purport to be in objection of the just signed agreement between DP and Kenya Kwanza coalition of parties. This is our stand as leaders and members of Democratic Party of Kenya from Mount Kenya region. One.
Na mtazamaji, kura za mchujo za chama cha ODM zimeandaliwa katika wadi ya Shieywe na ile ya Butsotso ya kati katika kaunti ya Kakamega. Wanachama wa chama cha ODM wakijitokeza kwa wingi kushiriki zoezi hilo. Foleni zilishuhudiwa kwa vituo tofauti vilivyotengwa kwa ajili ya zoezi hilo, na waliofika walisifia zoezi hilo, huku wengine wakitoa lalama zao za zoezi ambalo halikupokelewa vyema na baadhi ya waliofika kupiga kura waliotarajia kuwachagua viongozi kwenye vitengo tofauti, ila wakapata nafasi tu ya kuwachagua wawakilishi wadi.
MCA peke yake, ambapo hii mambo ingine wanatuambia sijui ati iko nyuma ya pasia. Nyuma ya pasia huko ndio tunataka tujue sisi ndio tunapiganga kura ama watu wenye wako nyuma ya pasia ndio wanapiga kura.
Tulikuwa tunatarajia nomination ya haki na ukweli, na tulikuwa tumetarajia kwamba nomination ya kila mtu kutoka kwa senator, women rep mpaka kwa MCA, lakini tumekuja hapa ya kwamba tunapata nomination ni ya MCA peke yake.
Nimefika kufika kuenda kupiga kura naona tu MCA peke yake. So nikashangaa mbona hawajaweka senator na senator ni wao tatu na bado hawajaamua ni nani na hawajaweka kwa ballot, wamesema tu nipikie MCA.
Wasiongelee huko kando kando, wanapatia mtu mmoja ticket. Wakuje hapa sisi wenyewe tuamue sisi wenyewe.
Vitu za direct ticket zitolewe, waheshimiwa wakuje tu tuwapigie kura tujue nani atapita.
Kama ni kupeana direct ticket, nawaambia Kama mnapeana direct ticket, sisi tunaenda kuandamana na hiyo maandamano ya Waluhya itakuwa maandamano.
Simba, Simba.
Na mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda umekwisha nipa kisogo. Ningependa sana kuzisoma baadhi ya jumbe ambazo umeweza kutuma kupitia mitandao yetu ya kijamii na katika nambari yetu ya rafa 22047. Lakini ni hayo tu kwa sasa, hadi wakati mwingine, kwaheri.